Shalom, tuko katika kipindi cha Kwaresma. Leo ni siku ya 9, maombi ya kufunga na kuomba kwa siku 40. Kitabu cha Zaburi mlango wa 69 mstari wa 5 mpaka mstari wa 14. Maandiko yanasema, Ee Mungu, unajua upumbavu wangu, wala hukufichwa dhambi yangu. Wanaokungoja wewe wasiaibishwe kwa ajili yangu, Bwana Mungu wa majeshi. Wanaokutafuta wewe wasifedheheshwe kwa ajili yangu, Ee Mungu wa Israeli. Maana kwa ajili yako nimestahimili laumu, fedhea imenifunika uso wangu. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu na msikwao kwa wana wa mama yangu. Maana wivu wa nyumba yako umenila, na laumu zao wanaokulaumu zimenipata. Nilipolia na kuiadhibu roho yangu kwa kufunga, ikawa laumu juu yangu. Narudia, nilipolia na kuiadhibu roho yangu kwa kufunga, ikawa laumu juu yangu. Nilipofanya gunia kuwa nguo zangu, nikawa mithali kwao. Wakitio langoni hunisema, na nyimbo za mlevi hunidhihaki. Nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana, wakati ukupendezao, e Mungu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu katika kweli ya wokovu wako. Uniponye kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikazama, na niponywe nao wanaonichukia. Ndugu yangu, huyu ni mfalme Daudi ambaye ameamua kulia, kufunga na kuomba. Pamoja na ufalme wake, ameamua kufunga na kuomba na kuvaa nguo za magunia. Na kwa kufanya hivyo hakupongezwa wala hakushangiliwa, bali watu walimcheka, wakamdhihaki, wakamsema vibaya, wakamwona kama kituko. Lakini hakuacha. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na sababu ya msingi ya kuomba. Sababu ya kwanza, anasema kwamba Mungu unajua upumbavu wangu. Ule mstari wa 5 alijiridhisha kwamba kuna mahali amekuwa mpumbavu. Matendo yake na maisha yake yanamdhihirishia kwamba amekuwa mpumbavu. Lakini anasema hakufichwa dhambi, Mungu hakufichwa dhambi yake. Kwa hiyo anakiri ya kwamba ana dhambi. Kwa pamoja na ufalme wake aliona kwamba kuna mahali amekuwa mpumbavu katika ufalme wake na kwa sababu ya dhambi zake. Sasa Daudi anasema pamoja na hiyo hali ya kuwa mpumbavu na kutenda dhambi, madhara yamewapata wacha Mungu walioko katika taifa lake. Kwa hiyo Daudi anaomba, anasema hivi, wakungojao wewe wasiaibishwe. Maana kuna watu ambao wanamtazamia neema ya Bwana katika lile taifa, wanaoomba, wanaotafuta uso wa Mungu kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya mfalme mwenyewe. Anasema sasa wakungojao wasiaibishwe kwa ajili yangu, kwa ajili yangu Bwana Mungu wa majeshi. Yaani Daudi anasema mimi nisiwe sababu ya aibu kwa watu ambao wanamtumainia Mungu ndani ya taifa langu. Lakini anasema wakutafutao wewe wasifedheheshwe kwa ajili yangu, ee Mungu wa Israeli. Daudi anajua kabisa kwamba kuna watu wanamtafuta Mungu kwa bidii ndani ya taifa langu, lakini kwa sababu ya upumbavu wangu na kwa sababu ya dhambi yangu, hao watu wataishia kwenye fedhea. Kwa hiyo Daudi ameamua kujifungia kwa ajili ya wacha Mungu ndani ya taifa lake. Daudi ameamua kujifungia na kufunga na kuomba na kuvaa magunia kwa ajili ya watu wanaotafuta uso wa Mungu ndani ya taifa lake. Sasa Daudi anasema kinachomtesa zaidi pia ni wivu. Mstari wa 6 wa 9 anasema maana wivu wa nyumba yako umenila na laumu zao wanaolaumu zimenipata. Yuko katikati ya nyakati za kulaumiwa, lakini anajisikia wivu kwamba kwa nini mimi niwe nje ya uwepo wa Mungu? Kwa nini mimi niwe kwazo kwenye ufalme wa Mungu? Kwa nini mimi niwe sababu ya haya yote? Kwa anajisikia kuhukumiwa nafsi yake, anajisikia wivu na uchungu. Hasa anaamua kukimbilia magotini sasa kulia na kumwambia Mungu, tafadhali Mungu, ondoa aibu na fedhea. Analaumiwa, anahukumiwa, na laumu ya kwanza anajilaumu yeye mwenyewe. Sasa anaomba, kwa mstari wa 13 anasema maombi yangu na kuomba wewe Bwana, wakati ukupendezao ewe Mungu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu. Rafiki yangu, unapita nyakati gani? Wewe umesababisha nini kizuri au kibaya katika familia yako, kwa kanisa, kwa jamii inayokuzunguka, kwa taifa? Tunapotaka kuondoa uharibifu, na Daudi pale mstari wa mwisho anasema unitoe matopeni. Kwa hiyo Daudi alijiona kama mtu aliyeko katikati ya matope, hana sura nzuri ya kifalme, bali amekuwa na sura ya mtu kama ya nguruwe, ndo anakaa kwenye matope, amekuwa kitu cha ajabu. Anasema uniponye na wanaonichukia, usiniache nikazama. Wewe unazama, kuna namna yote unajihisi kuzama, kuna namna yote unajihisi uko kwenye matope, kuna namna yote unajihisi umekuwa chachu ya uharibifu. Hasa unapoendea Kwaresma hii, Hapo ndipo ambapo sasa unapaswa kusimama kwenye zamu na kuomba. Na ajenda ya maombi siku ya leo: Mungu naomba unitoe matopeni. Mungu naomba usiniache nikazama. Mungu naomba uniokoe na laumu na hukumu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu zote, ninakushukuru tena kwa ajili ya siku hii ya 9 ya kuomba, ya kufunga na kuomba, kwa ajili ya kila mtu ambaye Mungu wa mbinguni umemjalia neema ya kutafakari, kutafuta uso wako kwa maombi, kwa kufunga. Ninakuja mbele zako na damu ya Yesu nikikiri dhambi yangu na uovu wangu mbele zako, dhambi ya kanisa langu na uovu wa kanisa langu mbele zako, dhambi ya familia, dhambi ya kila mtu ambaye unampa neema ya kusikia, kila mtu uliyempa uzima. Mungu, samehe maovu yetu, tutoe matopeni, tuoshe kwa damu yako e Bwana, maana tumekuwa matope, tumekuwa laumu mbele zako na mbele za jamii, kwa sababu tumekuwa matope, tumejichafua kwa maovu, tumejichafua kwa matendo yetu mabaya, tumejichafua kwa maovu yetu. Achilia rehema zako juu yetu e Bwana, turehemu, tuhurumie e Mungu wa milele, tutoe matopeni e Bwana, tutoe kwenye shimo la utelezi, tuhamishe, tusizame, tusizame kwenye matope, tusizame kwenye uharibifu. Kanisa lisizame kwenye matope, kanisa lisizame kwenye uharibifu. Utumishi wa kila mtumishi usizame e Bwana. Mungu wa rehema na neema, leta wokovu na msaada wako. Usiruhusu biashara ya mtu ikazama, usiruhusu ajira ya mtu ikazama, usiruhusu kazi ya mtu ikazama, usiruhusu uchumi wa mtu ukazama kwenye matope, usiruhusu e Bwana familia ya mtu ikazama kwenye matope, usiruhusu kuzama e Bwana. Ingilia kati, tushike kwa mkono wako, tumejimimina mioyo yetu mbele zako. O Bwana, usiruhusu fedhea juu ya wanaokutafuta uso wako usiku na mchana. Usiruhusu Mungu wa mbinguni mateso, na usiruhusu vita, usiruhusu kukatishwa tamaa kwa watu ambao wamejitoa kukutafuta wewe, kwa watu wanaolicha jina lako, wakungojao wewe Bwana wasiaibishwe, kama ambavyo hukuruhusu Hana akaibika, kama ambavyo hukuruhusu Elizabeth akaibika, kama ambavyo ulimuondolea aibu yake Hana kwa kumpa mtoto Samuel, kama ambavyo ulimuondolea aibu yake Rebeka kwa kumpa mjalia mtoto na uzao. Bwana, usiruhusu, kama ambavyo hukuruhusu Sara akaibika, ulimpa Isaka. Wakungojao wewe wasiaibike, wasizame kwenye matope, wasizame kwenye dhiki, wasizame kwa sababu ya wimbi la maneno ya watu. Oh, Daudi alilia akasema, nimekuwa laumu, nimekuwa kituko, nimekuwa fedhea, nimekuwa mashutumu kila mahali, Mungu wangu na baba yangu. Daudi alilia akasema, usiniache katika laumu yao, usiniache katika mashutumu yao, usiache wanaonichukia wakashangilia. Nami ninaomba Bwana kwa ajili ya nyakati hizi ambazo tuko nazo za kufunga na kuomba, kanisa likakumbukwe na wewe. Ndugu yangu huyo anayesikiliza akakumbukwe na wewe. Rafiki huyo anayesikiliza na kufuatilia maombi haya akakumbukwe na wewe. Shimo la uharibifu lisimeze, shimo la mateso lisimeze, shimo la dhiki lisimeze, shimo la maangamizi lisimeze. Neema yako ionekane kwake, rehema, huruma na fadhili zako zionekane kwake. Milango iliyofunga mbele yake kafunguke. Tutoe e Bwana, tutoe kwenye mashimo, nitoe kwenye mashimo, mtoe ndugu yangu kwenye mashimo, shimo lililokamata nafsi yake, shimo lililomfunga ashindwe kuomba, shimo lililomkatisha tamaa na maisha ya wokovu, shimo lililokamata kinywa chake anashindwa kuomba, shimo lililomfunga ashindwe hata kufunga na kutafuta uso wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rika bashanda rabasaya, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, neema ikatokea kusaidiwa na wewe, maana wewe ni msaada wa karibu, maana wewe ni kimbilio wakati wa mateso, maana wewe ni nguvu zetu, maana wewe ni tumaini letu. Ukafanyike faraja na tumaini katika jina la Yesu. Asante Mungu, maana wewe ni mwema na mwaminifu. Mungu akubariki sana. Amen.